Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali yetu pendwa kupitia jeshi la polisi hasa la barabarani wakitoa elimu juu ya njia salama ya kutumia vyombo vya moto, wakiweka tochi barabarani, mabams, mabango na alama ili kupunguza ama kuzuia kabisa ajali za barabarani zinazopelekea vifo vya ndugu zetu wengi, kuleta ulemavu, majonzi kwa familia na kupunguza pato na nguvu kazi ya taifa. Kwani wengi wanaokumbwa na ajali hizo kwa namna moja ama nyingine walikuwa walipa kodi. Lakini pamoja na hayo yote, bado mara kadhaa tumeona ajali hizo zikitokea. Je, ni nini kifanyike? Nikukumbushe pia mtazamaji wangu kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele itakayokuja ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mezani mwetu imetufikia taarifa mbaya ya ajali ya basi la abiria iliyosababisha vifo na majeruhi wengi pia. Taarifa kamili ni kwamba basi la abiria la kampuni ya Manning Nice lenye namba za usajili T 848 ELA lililokuwa likifanya safari yake kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Tunduru mkoani Ruvuma limepata ajali mbaya. Basi hilo limepata ajali katika eneo la Sululu, halmashauri ya mji wa Masasi mkoani Mtwara na kusababisha majeruhi 23 na vifo. Kutokana na ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Masasi ndugu Recho Kasanda aliwajulia hali majeruhi ambao walikimbizwa katika hospitali ya Mkomaindo na wale waliopewa rufaa ya kwenda hospitali ya Ndanda. Chanzo cha ajali hiyo kinadaiwa ni uzembe wa dereva uliosababishwa na uchovu, ambapo gari lilimshinda na kujikuta akiwa nje ya njia na kisha kupinduka. Mheshimiwa Kasanda ametoa rai kwa wamiliki wa mabasi kuhakikisha wanakuwa na madereva wawili kwa nyakati za usiku ili kuepusha ajali zinazotokana na uchovu wa madereva. Aidha, ameliagiza jeshi la polisi wilaya ya Masasi kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kuhakikisha madereva wote wawili wanakuwepo kwenye mabasi yanayosafiri nyakati za usiku ili kuleta ufanisi wa safari na usalama wa abiria. Baada ya ajali hiyo, Mei 7, 2025, majeruhi 23 waliokolewa na kukimbizwa hospitali, ambapo Mei 8 majeruhi wawili waliripotiwa kufariki dunia kutokana na walikuwa wana hali mbaya sana, huku wengine baadhi wakiruhusiwa kurudi majumbani na wengine wakiendelea kupatiwa matibabu. Mganga mkuu wa halmashauri ya mji Masasi Dr. Salum Gembe alithibitisha kuwa hakuna kifo kilichotokea pale pale kwenye ajali isipokuwa majeruhi ambao walikimbizwa katika hospitali ya Mkomaindo. Tulipokea majeruhi 23, watoto watatu wa kiume, wanawake 9, wanaume 11 ambao wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Wanaendelea na matibabu hapa Mkomaindo na watatu tuliwapa rufaa kwenda Ndanda hospitali, alisema daktari. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndo taarifa ya ajali iliyotokea, na sisi ni kazi yetu kukuletea kila lile linalojiri. Tunasema walaze pema peponi waliotangulia na majeruhi warejee katika hali njema upesi. Na unaweza kuacha pole zako hapo chini na kushauri ni nini kifanyike ili kupunguza ama kuzuia kabisa ajali za barabarani. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.